SHISHI Food? Chakula changu tayari hapa. Nakuja, nakuja, nipo njiani. Nakuja, nakuja. Eh. Mambo ya kikubwa sio? Sawa, nakuja, nakuja, nakuja naye. We, maji ya baridi.
Eh.
Sasa mbona kuniambia?
Nikwambie nini?
Ah, bwana. Maji ya friji kabisa tunakuja kuna nini?
Kula chakula.
Basi bana, mimi sijakwambia mchafu sana.
Naomba kidogo.
Unakunywa?
Sasa ulikuwa hujanawa au?
Mesa kane pale, kane pale.
Kanae pale. Unataka kumwagia hapo na katika.
Nimeona nijaribu setup yenye
Nenda bwana, setup gani bwana? Watu tunaendelea kula. Oya, tunaendelea. Okay. Can you give me water? Weka umwaraka.
Kwanza uliniambia kuna mambo ya kikubwa tunakuja kuongea.
Wall out tutaongea. Situle kwanza. Mbona una haraka kama nani viuno vya.
Wewe all out tena, sio?
Oya, kuleni hapa.
Ipi pilipili gani?
Leta shishil. Umeshawahi kula kwanza shishil wewe?
Mimi shishili sijai kula. Ngoja nile hizi nyingine hizi hazijathibitishwa hizi.
Mimina hapo. Oya, kunja shati lako.
Brother utakuja kutuharibia kuku. Wewe pilipili ni kali.
Hatari. By the way,
Hamna by the way hapa.
kumbe ni nini?
Sasa hivi mafua yanakuja.
Kuna mtu nimemwona ukijana na mama mafua.
Wewe afu nani lini?
Nini?
Hii pilipili ndo
Ndio nini?
zile za juu.
Alafu kula ugali mkubwa ya mwanaume.
Oh baba, mimi sio mwanaume wa dau ujue.
Ah.
Ngai nakula vizuri tu. Toka kwanza maji yako.
Ah. Mimi hapa. Yeye anashika. Mwangalie, tazama, onyesha tenga.
Pilipili ya juzi nakumbuka mwana yule alikuwa analia kwenye video pilipili sijui ni nini.
Subiri. Ah ah, subiri. Ona, ndio tufanya. Tazama tonge langu. Mimi mbona kubwa kwa hivyo?
Ona.
Nimenigwa.
Hapa mimi sina test tu ili niweze kunanilii, kwani sinakuwaga ni round 1. Ukienda kwa watu nakuwa unafanya vitu vidogo.
Kidogo nife jamani, nigwa na ugali.
Alafu nimesahau baada ya kuchovya kwenye mboga nimechovya kwenye pilipili.
Zote ni mboga by the way.
Ah.
Alafu nyinyi mnakula sana sehemu.
Kwa kienyeji.
Da.
Nani?
Ah, wanakula sana.
Wenyewe mmepiga kazi gani ndugu yangu mpaka mnakula wote? Alafu unajua mimi mpaka sasa hivi nimepiga tonge moja, wazee wameshafutika.
Alafu nisikize nikwambie kitu. Nani Idris? Nakumbuka tunaongea pale nikamwambia niletee jambo langu. Umekumbuka au hujakumbuka?
Ndio.
Mambo yetu haya.
Nimesahau, huwezi amini. Nitakuletea baadaye. Wewe unaniambia ndio no.
Huo uongo wako. Tunarekodi.
Umetisha.
Mara. Sasa
Huko kwa kienyeji wako.
nikasema hivi kwanza nikuulize umetahiriwa?
Ah. Ndugu yangu hata kuku sijamaliza ndugu yangu.
Eh. Wewe kuko na nini na maswali? Eh?
Kwani hiyo inabadilisha nini?
Una sio na maisha mbona unasema ni?
Inabadilisha maongezi yetu. Ndio jambo lake kubwa ile tutaka tuliongelee.
Unaona aibu mbele za watoto?
Amna, kwani
Umetahiriwa? Basi sawa, umetahiriwa.
fresh tu.
Basi juzi alikuja rafiki yako mmoja hapa. Tukawa tunaongea. Akasema huku kuna makabila wanaume watahiriwi na nini.
Yapi haya? Unajua Masai wanapigwa panga. Yaani sio hata nilishikwa. Wa!
Ah, we.
Masai akilia, asipolia anapewa ng'ombe. Akilia tu anakosa.
Wewe, hivi nyinyi mnajua tuseme ukweli kabisa, mtu ongeeni ukweli. Wewe una mwanaume. Wewe una mwanaume. Mwanaume wako katahiriwa hajatahiriwa?
Katili.
Wewe umejuaje kama katahiriwa?
Unajua ambaye hajatahiriwa imekaaje?
Eh, unajuaje? Eh?
Hebu wewe muulize, maana
Unajuaje?
Kuna mabadiliko, kuna mabadiliko.
kumuuliza mwana inakuwa sio sawa.
Kwa sababu mimi na mtoto wa kiume asiyetahiriwa, yani sijui nisemaje.
Mabadiliko gani? Ah ah.
Ulimcharanga akiwa na miaka mingapi?
Ah, bado yani yuko tofauti kabisa.
Mtoto hujamcharanga bado?
Bado mdogo.
Wewe mimi nikatwa mdogo kabisa.
Nisikize nikwambie. Jinsi nimesikia umekata ukiwa uko form 4.
Hamna, sio kweli bwana eh.
Ah, habari za mwanamke wako alitupa habari. Ule wa zamani.
Kwani mimi nilimhadithia?
Alikuona. Ulikuwa uvui nguo nasikia mbele zake.
Noma sana ile kitu.
Unamwambia ukifika ile swala unamwambia zima taa.
Ile kitu inaitwa, ile kitu inaitwa Sudi Brown.
Eh.
Bado iko na recover juu.
Ngombe hasa haya mambo gani lakini by the way, tuseme ukweli. Nyinyi mnazungumziaje kuishi na mtu au kuwa na mtu ambaye ana tuseme kilugha ya Kiswahili tunasema Tohara. Mwanaume ambaye hajafanyiwa tohara.
Tohara, tohara.
Hivi unakuwaje ukiwepo naye?
Sasa unaniuliza mimi?
Unamjuaje? Na mimi nakuuliza wewe pia.
No, huwezi niuliza mimi wewe.
Kwa nini?
Wewe kuna message za Makonda zile.
Ah, konki, konki.
Nielewekeje?
Anyway, lakini
Mimi nataka wewe ndio niambie.
mimi nakwambia.
Ngoja, sisi wewe ni mkubwa. Kabla hujaolewa ushapita huko.
Yeah, ni kweli.
Wewe unaona ile kitu iko sawa kwa nini?
Sio sawa. Cha kwanza, ngoja nikwambie sasa, mimi najua afu nakupa faida kwa sababu nimeshaishi vijijini na huko ndo tohara hazifanyiki kwanza.
Kwa nini? Yes.
Wachache sana ambao wameelimika.
Au zinafanyika kwa watu ambao hawataki kufanyika kwa wanawake. Wazee mnakula kuku nyie.
Hata mimi nashangaa fuga ucho nakula sana.
Huku mbona mli huku?
Geuchi kuna maharage, maharage hajaguswa.
Chukua la maharage mchicha huu hapa unakula tu nyama. Ah.
Wewe umemaliza kabisa ndugu yangu esi da.
Unasikia? Hivi unaanzaje kumfanyia tohara mwanamke?
Mwanamke wa Masai wale.
Unakata wapi?
Umeona Wamasai wale walipokuwa wanafanya wale?
Idi saa nipunguzie.
Nini?
Kubwa sana.
Si mmesema ni ile ugali wenyewe lakini bana.
Hii kubwa sana hii. Sasa hizi unakaa unakomesha.
Kwa mlikuwa mnasemaje bana?
Ah, tena.
Amna hii niongeza tu kidogo bana. Watu watakuja kuniona mimi mwanaume wa daa bure.
Unaona bwana? Basi
Wadada wale wanakatwa na vitu tena yale mamikasi yale sometimes yana kutu yale, umeshaona yale?
dada. Mimi nilisha.
Mavitu yanasababisha magonjwa mengi. Let's say imagine kuna moja juzi ambayo nilisikia wamekatwa katwa wengi, sio ilikuwa ni Zambia, sio ni wapi, wamepata karibia wote virusi.
Oh my God. Na wamekufa na
Si daktari ni yule mmoja hajafa.
wamepata virusi vya ukimwi. Alafu unajua ni rahisi sana kupata maambukizi. Let's say mwanaume ambaye amefanyiwa tohara na mwanaume ambaye hajafanyiwa tohara. Mwanaume ambaye amefanyiwa tohara ni ngumu sana kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi au magonjwa mengine yoyote ya nyemelezi. Unajua lakini? Unajua?
Nakuja mara moja, nampigia mama simu mara moja.
Unaenda wapi?
Nakuja.
Idris, umetahiriwa kweli wewe? Mbona kama naogopa? Huyu atakuwa hajatahiriwa huyu. Ana govi.
Samahani daktari, nilikuwa nauliza kama unajuaje kama umetahiriwa vizuri? We mtoto, hebu mpe babako simu. Daktari, nilikuwa nauliza eti unajuaje? Samahani nimekupigia usiku ndio. Nauliza unajuaje kama umetahiriwa vizuri? Inakuwa kama rocket. Rocket gani sasa, zile za Russia au za Marekani? Inakuwa kama uyoga. Haya, asante asante. Au siku mwema. Poa. Bye. Ama nilikuwa naongea na simu mara moja.
Lakini si umesikia?
Maza huko kijijini.
Na anasemaje? Au ndio yale mambo hayo?
Basi tu machache machache.
Umesikia?
Ukawa na hiyo kitu nilikuwa nakwambia.
Ah. Sasa
ulikuwa unaniambia eti nilikuwa nakwambia, ulikuwa unaniambia unasema mwanaume akiwa ametahiriwa inapunguza nanili inasaidia uweze kupata virusi vya ukimwi kirahisi.
Mwanaume ambaye amefanyiwa tohara. Kwanza kabisa cha pole pilipili.
Kali.
Peni maji huyu jamani, atakuja kufa. Mwanaume ambaye amefanyiwa tohara inampunguzia kasi ya kupata VVU. Ukimwi tunaita. Magonjwa nyemelezi, kuna kaswende, kuna gono, kuna magonjwa ambayo yote ni ya ngozi ambayo unajua yanakaribia. Unajua mwanaume akiwa na ile hali, unakuwa kama mkono wa sweta, unaona hii inakuwa ndefu sana hii.
Hebu taja yale magonjwa tena. Taja yale magonjwa tena.
Kaswende, gono, gonoria tunaita. Maradhi yao ambayo yanakuwa ni rahisi sana kuyapata kama haujafanyiwa tohara. Lakini ukiwa umefanyiwa tohara, huwezi kupata maradhi yao kwa sababu wameshatoa ile nyama ambayo ilikuwa inaita ile nyama ambayo ilikuwa inasababisha upate nini?
Ndio, Sudi Brown.
Magonjwa nyemelezi. Alafu vile vile na kupoteza kuwa comfortable bwana, mambo ya kwenda kuvua chupi kwa mchumba, unajua zile.
Ni kweli.
Ukishakuwa umetahiriwa unakuwa uko comfortable. Si unajiona kwamba you are man, you know? Na hamna mwanamke sasa anataka mwanamume mwenye govi.
Ndio kama mshale. Kweli? Mimi nachagua kweli, hata ukimkuta sponsor yuko vile, afa anakulipa hela nyingi.
Tunaangalia zamani kabla tuja nini? Kabla mimi sijaolewa, unajua enzi hizo lazima uangalie.
Kweli?
Unaogopa eh.
Oh, ukishakuta mfano ndio hivyo ndio inakuwaje?
Oh.
Ndio mnaahirisha hapo hapo.
Shughuli inabidi tuishi.
Maana
By the way, najua wewe una marafiki zako wengi alafu wengine waongo. Amini waongo hawataki kujielezea ukweli.
Ni kweli.
Kaa nao waambie.
Kina Billnass hao.
Wapo tena wasanii wengine wapo. Hawajatahiriwa.
Billnass watakuwaga wanaongea, kuna wadada ambao mimi yeye Billnass sijui mimi wakaniambia Billnass bana
Hajatahiriwa.
Soudy Brown.
Ha. Billnass hajatahiriwa.
Sijui siwezi kujua mimi nitajuaje.
Uongo. Muongo.
Na mimi nikimwambiaga ukweli ndo kama vile mnaona ananipiga.
Mimi sijui lakini.
Sasa mimi namfanyaje?
Lakini waambie, tunaongea kirafiki, waambie kwamba sio tu wasanii na watu wengine ambao unakaa nao jirani kwamba tohara ni haki
Share hapo kwa marangi.
Nakupiga piga.
yako. Tohara ni haki yako wewe mwanaume, ila sio kwa mwanamke.
Sasa kama sasa unajuaje kama ni umenaniliwa vizuri yani?
Kujua kama umefanyiwa tohara vizuri, sio hospitali. Hawajawahi kukosea hata siku moja. Umeshawahi kuona mtu amefanyia tohara amepata tatizo au kawa nani? Eh?
Ngoja kwa mama aliniambia nimpigie moja.
Mbona unainuka inuka sana au kila ukiambiwa matatizo yao unainuka, una shida gani?
Nakuja.
Eh?
Halo. Samahani dokta, nilikuwa nauliza mambo ya mikasi na shem. Hamna shem. Samahani mimi Idris Nilikuwa naomba niongee na mmeo mara moja, naomba niongee na dokta. Okay. Asante. Dokta, samahani bana, nauliza tu kitu cha mwisho. Eti masuala ya mikasi eti mlifanyaje mausafi sio? Stiliwa. Sasa dokta mambo gani? Unaongea na shem. Okay, mlisafisha na mashine. Okay, hamna shida. Asante. Siku mwema. Msalimie Shem. Shemu mtata. Siku mwema dokta.
Hivi sina wasiwasi naye. Aiza kama anatufanyia hivi kila tukimwambia masuala haya.
Atakuwa Govinda.
Atakuwa Govinda, useme na vitu mkague.
Kweli kabisa.
Hamna jinsi.
Anataka ambukize wanawake magonjwa.
Ni mmoja wenu avae bomu. Talipa hoteli, talipa, tasimamia show kiufupi. Mnipe majibu, yuko sawa? Eh?
Sheila huyo tena.
Sheila utakubali? Siogope. Hebu unaweza kama anasema kumbe ndio wa kwanza. Na matatizo hayo hajatahiriwa. Alafu Blaza Menga anakuja kausha. Jamani.
Nini?
Kange tamu.
Aka, mimi nasemaje? Tunakula, tuna enjoy chakula.
Mbona mmecheka hivyo? Kuna kitu gani mmeongea hapa?
Sisi wanawake bwana, kitu gani wewe na wewe?
Bro, wewe na mimi
Mimi sio mwanamke.
tuko pamoja. Sasa niambie wamesema nini?
Kumbe alikuwa mwanaume hapa.
Wanachekelea chakula.
Sema lakini kwa nini tusianze na wewe?
Nikwambie kitu. Mimi nimefanya nini? Wewe mimi niko vizuri wewe.
Hey! Halo.
Nimetoka kuongea na dokta, anasema nanili amenielezea kabisa vizuri jinsi gani ni ukiwa
Dokta, umemwambia kuhusu nini?
daktari si alikuwa anaelezea kama ni unahisi kama wewe umeshafanyiwa tohara alafu unahisi kama haujafanywa vizuri labda au unahisi iko vipi.
Kwamba haiwezekani, madokta wako sawa sana wanaofanya tohara kwa wanaume.
I agree, mimi sikatai.
Na siku hizi kila hospitali zinafanya tohara.
Una mtoto wa kiume?
Bado sijapata mtoto wa kiume.
Una hakika wote?
Yeah. Na yeah.
Inshallah.
Nategemea kupata mtoto wa kiume panapo majaliwa.
Majaliwa. Hiyo majaliwa leo usiku leo, kesho usiku, kesho.
Sasa Idris, kiukweli kabisa inabidi, mimi natamani sana niwe nawaambia watu. Tunasahau sana kuambia watu kuhusu masuala ya tohara.
Kweli.
Tunasahau.
Kweli.
Na kama sisi tutashindwa kupaza sauti, jamii yetu itakuwa ya tofauti sana, watu watakuja kutushangaa. Hivi kukutana na Masai wa afu unajua havagi chupi. Hizo nguo za ndani. Sasa can you imagine?
Ngoja wanaume? Maswala mama.
Havai. Halafu can you imagine hajatahiriwa, tizama. Ushapata ushaifikiria? Itakuwa ni hapa tu.
Naona.
Kwa inabidi kiafya, cha kwanza inapaswa mwanaume lazima ili awe msafi na yeye, unajua sometimes ukiwa hujakata atakuwa ni huyo hapo.
Sawa sana. Oya, kuna pilipili mmeweka humu ndani tena? No, sio humu ndani kuna kitu nimekuta yani kikali sana yani.
Pilipili.
Pilipili hiyo shishili hatari.
No, hii hey.
Basi hiyo ya kukata eh.
Hiyo pilipili nyingine ya shishi.
Umesikia?
Indian.
Mpeni maji.
Hey, you people.
Lakini wewe siku ya kwanza wewe wakati umetahiriwa.
Malizia.
Ulitahiriwa kwanza wapi?
Siwezi kukumbuka.
Kumbuka ilikuwaje baada ya hapo.
Wewe umetaliwa mwe upo form 4 wewe. Unataka ukataa.
Sio kweli, mimi mdogo, mimi maza alijua.
Wachaga tabia zenu bwana, Wachaga. Hivi ni kabila gani?
Maza mimi aliniandaa mapema, ni mwanangu kafetue dunia.
Nani? Wachaga tabia zenu.
Mimi mazangu wakati niko mdogo alikuwa ananiambia kabisa, nakufungulia dunia.
Kwamba kwa kinachotaka.
Nyama.
Lakini mimi nitataka nijue kuhusiana na binti ambaye uliokuwepo naye. Najua umedate na dada wengi.
Ah, sio kweli.
So tutaweza kupata pia experience kutoka kwao, lakini tuwape watu elimu kuhusu swala hili.
True.
Sawa, kwamba tohara hivi Ben Pol wametahiriwa?
Niambia inapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sijui, sasa mimi nitajua. Unajua maswali unaniuliza mimi nitajuaje? Mimi maswali unaniuliza mimi nitajua vipi? Nitakuitia mtu ambaye
Mimi bana nataka nifanye jambo moja. Mimi nataka niwaite wasanii wengine wote niwaulize, na kama wamefanya basi wahamasishe na wenzao wafanye.
wewe waulize. Tawapigia.
Wengine wanaogopa kisikile kitu cha kukata kya.
Alafu unajua hata ukiwa mkubwa unaweza kufanya vitu eh?
Ni kweli, lakini aibu, unatoka na kanga tena umefunga au inakuagaje?
Shishi nikwambie kitu. Ndugu wangu, kwanza umenishtukiza.
Hamna kulala. Hamna kulala, unawaka na umelala na feni. Kweli jamani. Mambo yalikuwa yafanyike ukiwa na miaka miwili mitatu, kuja kufanyia ukiwa na miaka 30.
Kwanza nimeweka oda.
Can you imagine? Hivi dokta unampa mtihani wa aina gani? Na utakiwa umekunywa hata ile kidogo ya kustua.
Mambo kama hata ukojua nje. Nakuona mwenyewe tu unacheza cheza tu hapa ni bebo tafute choo. Ukimbizane. Ukimbizane hivi barabarani eti mwana yuko pale.
Basi eti sikiliza.
Hey, we ninja.
Ngoja. Umefanyiwa tohara ukiwa na miaka umri kama wako, umekaa nyumba za kupanga. Unapitia wapi?
Ndugu yangu, tena Magomeni.
Wewe. Hey.
Sisi chakula kilikuwa kitamu.
Yes. Tumefurahi kwa kweli.
Ile kitu ni noma. Ingawaje mimi nimeagiza chakula changu, naona mmeletea na kampuni limekuja kula chakula changu.
Tumekufungia chakula, chakula kingine tumekufungia. Hii tumefanya kama tu tule wote.
Oh, mimi nilijua ndio hii chakula changu naagiza amekuja.
Chakula chako kipo, utaondoka nacho.
Nilikuwa nimemind nusu, wewe unajua nusu. Sababu nimeshiba, wewe una mind nusu. Nashukuru sana.
Haina noma mwanangu mwenyewe.
Naomba nikukumbatie sina na ugali.
You want to hug me? Are you sure?
Nashukuru, mimi nasema asante tu ndugu yangu. Asante sana kwa elimu yako.
Lakini hivi sasa ni mrefu jamani.
Ndio maisha, ndio maisha.
Na huku? Yes.